Eneo la Wajir ni mojawapo ya kaunti za kaskazini mwa nchi ambazo zimeathirika na ukosefu wa usalama. Ikiwa na takriban watu 700,000, kaunti hii pia inakumbana na baa la njaa kufuatia hali mbaya zaidi ya kiangazi. Hali hii imeathiri masomo kwa njia mbalimbali, huku idadi ndogo ya waalimu ikishuhudiwa kwa muda mrefu, hali ambayo imewafanya viongozi wa kaunti hiyo kukaza kamba ili kuimarisha masomo.
Patia kila mwalimu motorbike, kila shule katika constituency ya Eldas tutapatia motorbike.
Kadhalika, viongozi hao wanaiomba serikali kushusha alama ya kujiunga na vyuo vya mafunzo ya ualimu kama njia mojawapo ya kuzuia upungufu wa waalimu.
Our only request is to at least bring down the minimum grade for P1 teachers. Bring it to D.
Serikali ya kaunti nayo haijaachwa nyuma katika harakati za kuikwamua Wajir kutokana na hali hii. Ili kuvutia wanafunzi wengi kusomea ualimu, serikali hiyo pia imeahidi kufadhili wale watakaosomea taaluma hiyo na kuwataka wazazi kuwatia moyo watoto wao.
County imepatiana full scholarship yule mwanafunzi ambaye anataka kwenda kusoma education.
Huku zaidi ya waalimu 500 wakiwa hawajarejea shuleni, baadhi ya viongozi hao wanamlaumu katibu mkuu wa chama cha waalimu KNUT Wilson Sossion kwa kuagiza walimu kutoka maeneo mengine nchini kususia kazi.
Kuna huyu mtu anaitwa Sossion. Kuna maelfu ya wanafunzi kutoka kaskazini mashariki ambao wamekosa masomo ajili yake. Hiyo ni makosa kubwa sana.
Teachers unions are not about defending only the rights of teachers. The rights of students must also be protected in the process.
Asking teachers not to come to this province is unfair, is discriminatory, and even if we were able to raise enough teachers from this region, it will not meet the threshold of our constitution.
Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika eneo bunge la Eldas wakati wa kuadhimisha siku ya elimu. Kwa sasa wakazi watangoja kuona iwapo mapendekezo hayo yatatekelezwa na kuimarisha kisomo cha wana wao.